Poa.
Niko poa.
Hongera.
Asante.
Sauti imekauka kwa sababu ya kushangilia sana.
Yeah, sauti imenikauka kwa sababu ya kushangilia.
Kwa ufupi tu mchezo wa leo umeuonaje? Dar es Salaam Young African dhidi ya Medeama. Tunaona kule kwao Ghana mliweza kutoa nao draw. Leo hii hapa wamekuja wamepata penalti, wamekosa. Kiujumla kimchezo uliuonaje?
Kiufupi mchezo ulikuwa mzuri kwa sababu Young African tayari tulikuwa tumeshajipanga kwa pointi 3. Kule kwao tulienda tukapata pointi 1, lakini tukasema hapana, nyumbani wakija pointi 3 lazima zitakuwa kwetu. Na ukiangalia wachezaji wetu performance yao ilikuwa nzuri sana. Ukimwangalia Azizi, ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Yao Yao, performance zao ni nzuri, binafsi yetu tumeipenda. Yeah, na mchezo wa leo ukiangalia Medeama walikuwa yani wamesha panic, unajua kupanic ile. Na ile penalty walikuwa wameipata wakajua moja kwa moja itakuwa goli. Lakini wakasahau kwamba Young African tuna screen protector nyuma yetu. Yani huyo ni mtu ambaye ana protect kila kitu kilichokopo ndani ya uwanja. Kwanza anacheza na wachezaji wake, alafu pili anacheza na goli lake. Kwa hiyo ni ngumu sana kumfesi na kumfunga. Yeah.
Leo tulitegemea uwanja unaweza ukafurika zaidi kwa sababu unaambiwa vaa jezi ya Yanga uingie uwanjani. Nini hasa kimepelekea hakukuwa na wastani mzuri wa mashabiki kuweza kujaa?
Yeah, tunajua mashabiki hawajaweza kujaa, lakini nikwambie tu bro, yani hawa ambao hawajajaa ni mashabiki wa Makolo. Yaani hao ndo watu ambao wanakujaga kutufanyia fujo. Sasa leo GSM akasema hapana, hao nataka niwakomeshe. Vaa jezi ya GSM, ingia uwanjani. Au na jezi out. Na ndio maana hatukuwa wengi, lakini huo huo umoja wetu ambao tuliokuwepo, uchache wetu ambao tulikuwepo, tumefanya kitu fulani. Na hata wenyewe pia wachezaji wamefurahi. Kwa hiyo sijaona sababu ambayo imetufanya sisi tusishangilie timu yetu au wachezaji wasicheze kwa sababu mashabiki hatujaja wengi, hapana. Tulokuwepo ndo tunaisupport Young African, tunalipa nani hela za kadi, tunakuwa wanachama na maisha yanaendelea.
Mnajiona kuelekea hatua ya robo finali?
Hatua robo finali tunaenda. Yaani mpaka hapa tulipofikia ina maana tumemshusha Medeama, tumekaa sisi. Tuna pointi 5 kumbuka. Alafu pointi 5 wenzetu wana pointi ngapi? Tumewaacha tayari. Kwa hiyo
Lakini kundi lenu mnajua mtu yoyote anaweza akaqualify mpaka sasa.
tunaelewa, lakini sisi sio haitutishi. Hapa tunamkaribisha Belouizdad. Belouizdad akija pointi 3 tunachukua. Tukichukua pointi 3 na zile 5 tunakuwa na 8. Hapo hatuna safari. Tunayo kabisa. Yaani tunajiona kabisa wale tunapepea.
Kwa maana yake nyie sasa hivi ni kumwombea Al Ahly aweze kushinda mechi zake.
Hapana, Al Ahly tumuombee. Yaani sisi tunamchonganisha kati ya Al Ahly na Belouizdad. Ina maana wao tukishawachonganisha wale wakipigana wenyewe kwa wenyewe, sisi kwetu furaha kwa sababu Al Ahly alienda kwa Belouizdad, Belouizdad alienda kwa Al Ahly wakapata pointi moja moja wakagawana. Lakini leo Al Ahly anaenda kwa Belouizdad. It means kwamba tunamtegemea Al Ahly awe na pointi 3. Akipoteza shauri yake, sisi kwetu furaha.
Okay, shukrani sana.
Haya, asante.
Kikubwa zaidi